Basi nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Hii ni United TV na unayenitazama kwenye mic saizi ni Double M ambayo inakuja kuletea exclusive interview ambayo tuko nayo siku ya leo. Kwa hiyo ni kusi uweze kuongozana nasi, na kama unavyoweza kuona ndani ya nyumba tumejazana, tumebanana mtu nne, lakini ndani ya mtu nne kuna ngoma tatu ambazo ni maalum zaidi leo wewe kuweza kukutana nazo. Na kabla ya kusonga mbele, pia niweze kuwakaribisha wapate kujitambulisha pia kwa majina kama walivyo wote watatu. Tuanze upande wangu huu wa kulia mpaka kuelekea kushoto. Na kwaje kiongozi?
Kama kawa ndugu yangu.
Hii ni United TV na wana United TV wanatamani kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini hasa.
Ya, kwa majina naitwa Moizi Sartiel Balibanga, ila jina maarufu naitwa Kaluta Zezeta. Ya, mimi ni mwanakomedi from Kizazi Kipya.
Na upande wangu wa kushoto hapa
Mimi naitwa Jackson wa Kizazi Kipya. Ya, ndio jina langu.
nafunga kibarua hapa, Tito Moko.
Tito.
Hii ni United TV na leo tumepata fursa kuweza kupiga story na Kaluta Zezeta, najua unamfahamu, na Jackson wa Kizazi Kipya, huyo ndo usiulize, na Tito ambaye yuko hapo, najua tayari umeshaweza kuwapata watu hawa. Na tuje tuanze, nitaanza kumoji mmoja baada ya mwingine, lakini ngoma tatu zote katika track moja. Nianze na Jackson wa Kizazi Kipya. Ni kwamba tunafahamu kwamba wewe ni actor na unakubalika, na kwanza nikupe pongezi kwa kazi yako.
Asante.
Na tumekuja kugundua jambo moja, umekuwa ni baba uliyeweza kuzaa lugha ya asili ya Mbembe, na tumekuja kugundua baadaye kambini hapa au hapa tulipo saizi ni lugha hiyo inatumika katika filamu zote zinazozalishwa kwa sasa hivi, na mwanzilishi ni wewe baada ya kuwa umekuja na kazi zako. Tuje tuanzie huku. Tulianza kukuona katika movie moja ilikuwa inaitwa Queen wa Kijiji kama sikosei, na mle ulikuwa unatumia jina la Jackson Mapozi. Ilikuwaje ikadondokea kwako tamaa ya kuwa mwanasanaa mwigizaji? Tupe historia kidogo, ilikuwaje wewe ukajikuta umekuwa ni mwigizaji? Nani alikuinspire zaidi katika tasnia ya uigizaji hasa?
Ya, asante sana ndugu mwandishi wa habari, sijui nikuite
Double M.
Double M, nikuite Double M.
Yeah. Yeah.
Basi sawa, Double M. Sorry bwana, mimi ndo mambo yangu haya.
Aya.
Ya, jambo tu ambalo naweza kuzungumza ni kwamba ni ukweli kazi ya sanaa nimeianza, siwezi kuweza kumaliza story, maana hata nikianza sasa hivi wengine wanaotufuata watalia.
Okay.
Maana ni ndefu kubwa, lakini ukweli ni kwamba mwanzo wa kazi yangu kiukweli niliteseka sana, na si kwamba nilikuwa peke yangu, tulikuwa na ndugu yangu hapo ambaye ni Kaluta Zezeta.
Ndio. Ndio.
Naweza kusema kwamba tumeteseka sana. Nikisema nimeteseka nitakuwa nimemwacha, maana tulikuwa tunashirikiana.
Ndio. Okay.
So tumeteseka sana sana kuanzia kipindi cha mwanzo kabisa na hadi hivi ambavyo tumekuja. Hicho vya mbesi itangole nitakata.
Anzia tena hapo hapo.
Tutakata tu.
So kiukweli ni kwamba nikisema kwamba mimi mwenyewe ndo nimesota, hapana, nitakuwa nimekosea, ila tumesota tukiwa wote. Kiukweli kazi ilikuwa ngumu, wazazi wetu walituchukia awali mwanzo ambapo tulianza kazi hii, lakini mwisho wa siku walikuja kukubali baada ya kuona matunda au kazi tunazoendeleza kufanya.
Okay. Okay.
Wazazi walikuja sasa kukubali, ila mwanzo kabisa ilikuwa ni ugumu sana ili mzazi aweze kukubali kitu tunachokifanya. Ila tunamshukuru Mungu, sasa hivi mambo yanaenda, tuko vizuri. Kwa hiyo sitoweza kutoa hadithi kuanzia nilivyoanza hadi hivi, ila katika movie ya Queen wa Kijiji nisisemi kama ndio movie yetu ya kwanza, hapana.
Okay.
Nikisema ni ya kwanza hapo nitadanganya. Tulikuwa kabla ya hiyo Queen wa Kijiji, tulikuwa tumeshacheza movie nyingi sana ikiwemo Remember, Kulikuwa pia zilikuwa ile nyingine inaitwaje tena,
Okay.
Inaitwa Pesa ni Haramu.
Pesa ni Haramu, kulikuwa wa Riziki.
Kuna picha nyingi ambazo hata wengine na
Okay.
Kwa hiyo zilikuwa nyingi ambazo zilichezeka kabla ya sisi hatujafanya
Riziki, kuna nyingi.
Kuingia na Queen wa Kijiji.
na Queen wa Kijiji.
Okay.
Lakini hizo movie tulikuwa tunazifanya drama serious. Hapo tulikuwa tunaigiza serious, lakini sasa hivi tulivyoingia tu katika mfumo wa kusema Bora tugeuze kidogo tufanye comedy.
Mm.
Ndio tukaona kitu cha kwanza cha kuja nacho kabisa kwenye comedy tufanye Queen wa Kijiji. Na hatukufanya peke yetu, tulishirikisha baadhi ya ndugu kutoka Uvira.
Mm. Okay.
Ya, maana sisi tunakaa Fizi na territory ya Fizi na ya Uvira ikabidi basi tuungane, maana sote majirani. Ndio tukawaita ndugu wa Uvira, afu tukashirikiana tukafanya jambo ambalo linaitwa Queen wa Kijiji.
Okay.
Na kweli hiyo Queen wa Kijiji tulivyoifanya kidogo ilitupa hamasa.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kidogo ilitupa hamasa kubwa ya kusema tunaweza tukaendelea na kazi yetu.
I say.
Maana vyovyote tulivyokuwa tunafanya mwanzo tulikuwa tunaona kama tunapoteza muda hivi.
Ndiyo.
Lakini tulivyoanza na Queen wa Kijiji, kidogo ikaanza kutupa sisi muonekano wa kusema kumbe hii kazi tukiendelea huko mbeleni kutakuwa raha yake.
Mm. Muonekano sasa. Ni ukweli mtazamaji, naamini hata nao ulianza kumfahamu Jackson wa Kizazi Kipya kupitia movie ya Queen wa Kijiji. Ile movie ndo tulimtambua walio wengi hapa nyumbani, na ndiko ambako kulitokea pia na chimbuko la lugha ya asili kutumika katika filamu za hata hapa nyumbani. Kwa hiyo huyu hapa ni legend wa lugha ya asili kutumika katika filamu. Nampa kwanza saluti yako, hiyo ni sifa yako baba.
Asante, asante, asante.
Asichukue mwingine, wasimpe mwingine.
Asante. Tupo wengi.
Legend mwenye hiyo lugha ya asili kwenye filamu ni Jack.
Asante.
Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa hilo. Na jambo lingine sasa, ilikuwaje sasa harakati zile, maana tulikuja kumfahamu pia Kaluta katika movie ya Ekondo, ndiko tulikuja kumuona, maana aliigiza kama Zezeta mle, akaigiza kama Zezeta, naye utambulisho wake ndo tukawa tumeugundua. Mimi kwanza hapa hivi ni kama umeni surprise kwamba kwenye Queen wa Kijiji pia alikuwemo.
Ya, kiukweli ukisema kwamba wewe umemtambua kwenye Kondo nakosea, maana itakuwa wewe ufuatilii mambo yetu, kwa kuwa huyo huyo naye pia alicheza kama Kaluta, jina lake la utambulisho wa Kaluta nalo pia lilikuwepo kwenye Queen wa Kijiji, na yeye ndo alokamata yule Queen ambao sisi wote tulijigamba kama Majackson, vijana wa kijiji wa Hemsam, lakini tumekosa mwanamke, akapewa yeye ambaye ni Zezeta mwenye akili hazipo vizuri. So ukisema kwamba umeanza wewe kumuona kwenye movie ya Wekondo, yani itakuwa hujaifuatilia Queen wa Kijiji vizuri.
Okay. Queen wa Kijiji huenda ni hivyo, lakini mimi nilifuatilia kwa sababu sote hizi kazi ndo tulikuwa tunazifanya.
Okay.
Kwa hiyo nilipata fursa ya kuitazama kwa sababu kipindi kile huenda pia mambo mengi, lakini ambayo ilikamata kabisa ubongo, Ekondo ilikamata kwa nafasi kubwa sana.
Sawa sawa. Naho. Ya.
Ilikuwaje sasa? Maana hili ni swali ambalo watu wengi wako nalo. Ilikuwaje DRC to Tanzania? Na tulipata taarifa kwamba Jackie pamoja na Kaluta Zezeta wanatimba ndani ya hii hapa inaitwa camp yetu kuja kufanya jambo kubwa, na tulikuwa tuna matazamio kwamba ni performance na baadaye tena mnakiinua mnarudi mahome, lakini ni tofauti na kilichokuja kutokea kutokana na tulivyokuwa tunadhani.
Asante.
Ilikuwaje sasa DRC to Tanzania ambapo ndo tunaona kuna makao yenu kwa sasa hivi?
Asante sana. Naweza kusema jambo fulani kwamba wanasema hivi sisi Mbembe, mimi napenda sana Kibembe zamani, niseme katika lugha ya Kibembe.
Ndio. Okay.
Ya, Babembe wanasemaga kwamba ndili iye kunya tana yake nyumba, lakini mtu tanya taka na nyumba.
Okay. Ndio.
Nikimaanisha kuwa kwamba sisi ni binadamu. Kwa hiyo popote ambapo mtu alipo ana uwezo wa kuweka kambi, ana uwezo wa kuweka nyumba, ana uwezo wa kujenga, ana uwezo wa kutafuta.
Ndio.
Lakini ule mnyama ambaye anaitwaje kobe, ule kobe yeye huwa anatembea na nini?
Kobe. Na nyumba yake.
Na nyumba yake. Yaani ukimuona tu unajua address kwamba huyu ana nyumba yake, akimaliza tu akichoka atalala hapo hapo.
Hapo hapo.
Lakini sisi ni lazima utembee, ufike, uone, uzoee mazingira ili ujenge nini? Ujumba au ujenge kambi. Kwa sisi kusema kutoka Kongo kuja Tanzania, moja kati ya iliyotuleta zaidi ni kazi.
Ndio. Okay.
Ya, ni kazi. Na kweli kazi tunazifanya, nafikiri mnaziona.
Tunaziona.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya kitu kilichotufanya sisi kutoka Kongo kuja Tanzania. Hatuwezi tukasema kwamba sisi ni wasanii wa Kongo tu.
Okay.
Hapana. Sisi tunataka, mbona Diamond anafikisha mziki wake Kongo?
Okay.
Mbona Kingwendu movie zake tunaziona Kongo?
Ndio.
Why Kingwendu asione za kwangu? Na nitafanya nini ili Kingwendu aone movie zangu?
Lazima umfuate.
Yeah, maana ameni overtake.
Ni mtu ambaye yeye yupo juu zaidi yangu. Kwa hiyo tumekuja huku ni kutafuta connection, kwanza ni kikazi, pia na kutafuta connection na wasanii wenzetu wakubwa ambao tutashirikiana nao na wale waliotutangulia ili tufanye nao kazi pamoja.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo ambayo imetufanya sisi tuje. Na pili, Tanzania Kongo ni majirani.
Mm. Ndio.
Ningesema kwamba tuende Nigeria ambako kuna wasanii kibao wengi, tusingeweza.
Mm.
Lakini kabla tujaenda Nigeria, tuvuke kwanza kwenye majirani zetu ili tuwe nao sawa, tufanye kazi kwa ushirika, ili tuangalie tuendelee tunaendaje huko tuliko.
Mhm.
Kwa hiyo tumekuja kikazi, hilo ndio jibu langu.
Kwa nini isiwe Burundi wala Rwanda mpaka ikawa Tanzania?
Ni kwa sababu Tanzania imeanza movie na ikawa juu sana kwa masuala ya kuigiza katika nchi ambazo zipo
Za Afrika Mashariki.
zile East Africa, zile nani nchi tano ambazo zipo Afrika Mashariki ambazo zilijiunga.
Eh. Mm. Ndio.
Tanzania ni moja kati ya nchi ilichukua power influence kubwa sana katika upande wa movie, na ndio maana na sisi tumefuata huko huko.
Jackie, nije niulize kwa sababu tunaamini mlipokuwa mmeingia kipindi kile mmekuja kufanya ile performance hapa na mkawa mmerudi hapo mjini, tulikuona wewe ukifanya kazi peke yako mara nyingi na mpaka ukafikia hatua ya kufanya kazi na Mkojani, ukafanya na nani yule wanamuita nani, mzee Masanduku yule Maufundi, ukafanya kazi na Maufundi, ulikuwa ni peke yako.
Ndio. Okay.
Kaluta alikuwa wapi wakati huo, wakati nyie mmekuja wote?
Asante sana. Ya, ni kweli ni kwamba hiyo kazi imetokea. Kwanza tulivyokuja wote, tulikuja hiyo kazi tayari program ilikuwa imeshapangwa kwamba itabidi nifanye kazi na watu wao.
Ndio, ndio,
Sawa. Na hata hivyo ndugu Kaluta alivyokuja na yeye alikuwa na shughuli ambazo zilikuwa zimembana, na isingekuwa uwezekano awai na yeye pia aende akafanye kazi hiyo, ingawa huku alikuwa na kazi nyingine.
ndio.
Na hata hivyo tena sisi ni watu tunaongozwa, yani tunaongozwa na management.
Mhm. Ndio. Okay,
Sawa. Kwa hiyo management inaweza ikampangia mtu kwamba oya, wewe utaenda sehemu fulani na wewe utakaa sehemu fulani, huwezi kulipinga kulingana na mikataba ambayo tulionayo.
okay.
So mimi ndo nilichaguliwa au ninaweza kusema nilisukumwa kwa huo upande, lakini na yeye pia alikuwa katika upande mwingine anapambana kwa ajili ya mambo mengine.
Labda nirudishe kwanza kibao kwa Kaluta mwenyewe Zezeta.
Yeah.
Tunaamini kwamba tumesikia kile ambacho Jackie ameweza kukiongea kwamba kipindi yeye anafanya hizo harakati ulikuwa na kazi zingine unazifanya.
Yeah.
Labda unaweza ukatudokeza mashabiki, maana tulitazamia mwenzako anafanya movie na wewe ingekuwa ni movie, labda zilikuwa ni kazi gani zingine ulizokuwa ukijihusisha zilizokufanya kwenye game la movie upotee kidogo?
Kwanza niseme katika movie sio mpaka tuwe mastering wawili, hapana.
Ndio. Okay.
Yeah, katika movie kuna mabadiliko fulani waga yanaonekana. Na katika kazi ambazo labda nilikuwa nazifanya kipindi kile, na siwezi kusema kipindi kile, kuna kazi zingine baada ya pale sikuwepo.
Ndio.
Unaona, yani hiyo inatokana na mbano wangu wa mambo mengine, na sio mpaka tu kazi za comedy, hapana. Kuna majukumu mengine ya kibinafsi na kazi zingine za kibinafsi ambazo mimi nazifanya, ya, na sio muhimu sana kuzitaja kwenye nani.
Mm.
Lakini katika kipindi hichi jamaa alikuwa yupo anafanya kazi na wakina malijendi wenzetu kule Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi nilikuwepo nipo Kigoma. Kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa ili kuweza kusaidiana na wasanii wa hapa nyumbani kufanya vitu vizuri.
Mhm. Okay.
Na ndio maana leo umenikuta hapa na nimefanya moja mbili tatu, na mwenyewe najua utakuwa ni shahidi wa hayo.
Mm. Ndio.
Yeah.
Mimi nakumbuka tuliwaona katika movie moja ya Facebook. Katika movie ya Facebook ikawakutanisha Tito, Jackie pamoja na Kaluta. Na naamini hapo tayari tulikuwa tumeweza kuiona filamu ya Mjomba na isi ile na Maufundi. Sasa Tito, ilikuwaje ukapata connection ya Jackie pamoja na Kaluta Zezeta hali ya kuwa tumezoea kukuona katika tasnia ya muziki zaidi sana?
Ya, nashukuru sana kwa nafasi hiyo, ila nahisi kwamba wewe, sina imani kwamba uliniona kwenye mziki zaidi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Nimeanza filamu mpaka huyu bwana ameniona kwamba na uwezo wa kucheza naye. Sio, angeniona kwenye mziki basi angenitafuta kwenye mziki.
Ndio. Okay.
Aha. Lakini labda nikurudishe nyuma kidogo.
Okay.
Filamu ya kwanza ambayo mimi niliifanya ilikuwa My Choice.
Okay.
Nikarudia My Tears, nikaja nikafanya Kanji, nikaja nikafanya movie nyingi nyingi nimezifanya humu. Kama ni mtu ambaye unafuatilia lazima ungesema bwana, Bwana alishawahi kucheza movie, lakini kwa sababu niliona kwenye mziki mara ya kwanza, basi rudi YouTube uangalie, angalie, uangalie wabishi ni wakina nani, utanikuta mle ndani.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo katika kukutana na huyu bwana ni kwa sababu na yeye alikutana na wabishi ndo kichwa nachokiona mle ndani ni kile pale, basi ngoja tuangalie jinsi gani ya
Mm. Mm.
Wabishi family.
kufanya, maana huyu ni familia.
Okay.
Nahisi nimemaliza.
Sasa tuje tuulize kwa timu nzima ni kwamba vipi kuhusu management kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa kuna uhangaikaji na wakati mgumu wa kupata kazi zenu, nakuta mara leo kaposti huyu, mara kaposti huyu, kaposti huyu, lakini sasa hivi kidogo tumeona kuna Jackson wa Kizazi Kipya channel. Uzami ni vipi au ni mmeamua kujibeba ninyi kama ninyi?
Asante sana.
Okay.
Labda naweza tu kusema kwamba management ipo ila ipo ndio, lakini ipo kwa kitengo.
Mm. Mm. Okay.
Ipo kwa kitengo, maana haiwezi katubeba wote. Ni kama ndugu yangu hapo unavyomuona, na yeye pia ni mmoja kati ya mtu naye anahitajika awe na management ambayo nayo pia itafanyaje?
Ndio. Itambeba.
Itambeba. So management ipo, inatubeba kwa vitengo.
Mm.
Hatua yangu inaweza ikaisha, akamata yeye, au ya kwangu ikaisha akachukua huyu, ila hivi ambavyo bado ipo kwenye hatua moja.
Okay. Ndio.
Sasa hivi hata mwenzangu akisema kwamba amepata management au hapate, au kuna mtu ambaye anahitaji kufanya support au kummanage, yupo tayari.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Bwana Kaluta yeye yupo hapo kwa yoyote ambaye ana uwezo wa kufanyaje, wa kumsaidia, wa kumsupport, wa kummanagement, wa kumuinua ili na yeye afikie ile lengo ambayo anahitaji, yupo.
Aha. Kumsaidia. Okay.
Kwa hiyo kwenye kundi letu tunaweza tukawa wote tupo pamoja, lakini tuna management tofauti tofauti ambayo inafanyaje, inatubeba.
Mm. Ndio. No, mbeba.
Kuna wakati inanibeba mimi, kuna wakati inaweza kumbeba, kuna wakati inaweza kumbeba na mwingine pia.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi ambaye anamiliki management ni Jackie.
Yeah.
Ndiye ambaye anamiliki management. Kwa maana hiyo Kaluta Zezeta yuko out of management.
Yeah.
Ila mnaishi naye kishikaji tu, mnabebana hivyo kibishi ili tonge liende mdomoni, buku hiyo jelo hiyo.
Lazima. Maana sote ni wamoja. Ni kweli.
Okay. Kwa hiyo tutoe yale maono tulikuwa nayo tukifikiri labda leo management imeshuka kwa ajili ya Jackie, tayari kutakuwa kuna vita kati ya Kaluta Zezeta pamoja na Jackie, maana tumelizoea kwa baadhi ya wasanii hasa kwa waimbaji na pia wale waigizaji huwa wako hivyo, huyu kapata huyu hajapata, basi tayari kuna ule ubifu, wewe unaingiza mkwanja, huyu aingize. Kwa hiyo ni kama unabeba mzigo juu ya mzigo ambao uhitaji kabisa.
Okay.
Labda tutoe, tusiwe na matumaini kama hayo, tutegemee kwamba bado mahusiano ni yale yale, mmetoka mbali.
Labda hilo swala alijibu besti wangu, maana mimi sidhani kama hilo lipo kwa upande wangu. Na sio kwa upande wangu, ni kwa upande wetu.
Ndio. Okay.
Maana hilo ni maneno ambayo watu wanafanyaje?
Wanaanzisha.
Wanaongea, lakini ngoja yeye ajibu ili aweke vizuri kwa hilo swala.
Okay. Hebu tuweke sawa na mashabiki pia wapate kuelewa kwamba ninyi amani amani ama ndo hivyo kuna future mbaya mbaya.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, ni kweli.
Ndio.
Unajua kama unavyovisikia vinasemeka na wanaosema labda sio sisi.
Mm. Okay.
Na kusudi tukamilishe hilo ni sisi tunatakiwa kuongea, tunaongeaje kwa sababu umeliuliza limekuja kwangu.
Ndio.
Yaani nitakalolisema mimi litakuwa lipo sahihi.
Okay.
Ya, unajua kupata management sio kwamba ndo muachane katika kazi hapa.
Okay.
Ila kuna vitu ambavyo labda havitakuwa vinafanyika kwa pamoja kama vilivyosema wewe kwamba kuna filamu unamuona anaziakti lakini mimi simo.
Mm. Mm. Mm.
Na akakwambia kwamba ni management ilikuwa imepanga program ya yeye kufanya hiyo kazi, mimi nilikuwa na mambo mengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani ikitokea kwamba watugombanishi kidesign hiyo inaweza ikawa kwa sababu utavisikia na wewe.
Ndio.
Lakini kiupande wangu mimi nasema hakuna tatizo lolote. Kwa sababu nyinyi mmekuja mmetukuta tuko wote hapa.
Mhm. Ndio.
Ya, ingekuwa labda kuna ile beef labda mngekuta utofauti.
Ndio.
Na isitoshe mliniona, mlinipigia simu nikamwambia nikute nipo na mtu fulani.
Okay.
Sasa huo utofauti ungekuwepo labda msingenikuta na yule mtu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kutukuta kwetu hapa ni jibu tosha kwako.
Ndio.
Ila kwa kuhakikishia watazamaji wetu kwamba ikoje hii, sisi hatuna lolote, hatuna beef yoyote.
Mhm. Mm. Okay.
Ya, tuko peace sana.
Hii ni Amani na hii ni United TV na unawatazama hapa ni mastaa wetu ambao ni malegend wanaotuletea vitu vipya na wametuwezesha sisi leo kutangaza lugha yetu. Bisha kubali atabaki kuwa yeye ni legend Jackie. Nije nirudishe kwa Jackie.
Naam.
Ni kwamba sasa hizi tunakuona kwenye music unachia ngoma moja moja na pia tunakuona kwenye movie unachia movie moja moja. Tukasikia kuna lugha ya wahenga wakasema sijui mshikavili moja umponyoka, umebezi wapi watu tukuelewe.
Ya kiukweli ni kwamba unajua kipaji huwa hakijifichi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kipo kipo tu.
Ndio.
Bwana, mimi na vipaji vyote viwili.
I say.
Kwa hiyo nimejikuta baada ya kuimba mziki.
I say.
Yaani nilivyotoa tu kale ka bano bana bamuunda bakane nane. Nikaona kumbe ninaweza. Na sio hiyo tu, nilianza mziki hata kabla ya hizi zingine movie zote sijafanya.
Mm.
Kwa hiyo mwanzo kabisa kabla sijaingia kwenye comedy, nilikuwa naimba mziki.
Okay.
Na hata nilivyotoa Ekondo tukaimba mziki ambao unaitwa Rudi Nyumbani Babai Babai. Tena nilikuwepo mle na ule mziki ulikuwa kwangu, afu nikashirikisha wale vijana.
Okay. Mhm.
Baadaye nikaja kuimba mziki wa Acha Butoto.
Ndio tumeisikia sana.
Ha? Mie sitabuacha. Kwa hiyo hivyo vyote nilianza mziki, ukifuatilia vizuri utakuta nimeanza mziki toka zamani. Na hii ni staili ambayo sio geni, ni staili ambayo nilikuja nayo toka zamani.
Mm.
Ila watu wataiona ni staili geni kwa kuwa ndio wameanza sasa kufuatilia mambo yangu zaidi kiundani.
Mm. Okay.
Lakini hii nilianza toka zamani. Kwa hiyo niliimba miziki kabla hata sija. Kwa hiyo vyote ni vipaji viwili. Mimi ukisema nimeshikilia kimoja hapo ndugu utakuwa umekosea, maana vyote napambana navyo.
Mm. Ehe.
Nikikuachia ngoma na kuachia pia na kikomedi fulani na kutoa stress.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo vyote ninavyo, ni vipaji.
Kwa hiyo mashabiki wategemee nini?
Wategemee mziki wangu, wategemee komedi zangu.
Okay. Sasa tuje tufunge na ile ambalo ndo lalamiko kubwa. Ni kwamba mnakuwa mnaachia movie, lakini unakuta movie inakuwa na dakika 30, nyingine dakika 15, zingine 20, alafu kuna baadhi zinaandikwa to be continue. Unaona? Tunakaa tunasubiri na miezi na katika, afu itakapokuja kutoka wengine sio wale tuliwategemea. Kuna movie moja ngoja niikumbuke, ambayo mpaka kiasi kwamba ilituuma sisi wote, ilikuwa ni ile ya Bolole. Unaona movie ile namba 2 ilivyokuja kutoka tulishindwa kuielewa kabisa. Kwa nini movie zinakuwa fupi kama ni single kweli tulivyoelewa, na kama ni comedy kwa nini siwe za dakika 3 au 10 kama wengine wanavyocheza, ili kwamba tu tunaelewa hii ni comedy, lakini mnazicheza ni comedy serious, afu dakika 30 na kadhaa, wakati bado watu utamu ndo unaanza, ndo movie inaisha. Malalamiko ni mengi, kwa nini picha zenu zinakuwa ni fupi mno, alafu mkitoa to be continue zisiendelee, au zikiendelea ni mwingine aendeleze? Why? Shida nini?
Ya, asante sana kwa hilo.
Mm.
Labda tu ningesema kwamba ukweli ukiona kitu kwamba kimetoka na cha pili kikikwama, yani ujue hapo kuna tatizo.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Na kama hamna tatizo, yani kuna changamoto iliyofika.
Mm.
Changamoto gani ambazo tunazipata?
Mm.
Unaona, mfano naweza nikawa kama ile movie ya Bololo unayosema, nimeifanyia nikiwa nyumbani, alafu nilikuwa Kalemie, tofauti na nyumbani kabisa napopazoea Baraka.
Ndio. Nyumbani. Mhm. Okay.
Nilikuwa nipo Kalemie. Nikafanya hiyo movie ya Bolole number 1. Lakini baada ya kufanya hiyo movie, wale mastaa tuliofanya nao baadhi walianza kusafiri, wakaanza kuondoka sehemu tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hutozuia mtu kwamba subiri namba 2 wakati ana programu zake zingine, au anachukua anaondoka, wengine anaondoka, na mimi naye nikatoka ile sehemu nikaja zangu Tanzania.
Okay.
So sasa ni vigumu ili kuweza tena kuwaunganisha wale mastaa afu tumalizie, inakuwa ni gumu, na ukitokana na hali ya sapota zetu au management tulizo nazo, hata kusukuma ukaenda kule utumie gharama kubwa ambayo itakufanya ukaingia kwenye hasara.
Mm. Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku unakuja kuona movie ukiitoa haina influence nyingi sana, unakuta haina fan base kubwa, lakini unajikuta nini? Unajikuta umefanya gharama kubwa ambazo zimekuingiza katika hasara. So hicho ndo changamoto moja mojawapo ambayo tunazipata. Maana wanaweza wakakumanage movie part 1, lakini part 2 inakuwa ni vigumu akumanagement hiyo movie, pia na upande wa masapota au management.
Mm. Ndio.
Na wakati ule nilikuwa bado sija na management, nilikuwa najibeba peke yangu.
Mhm.
So nilifanya uwezo wangu mwenyewe nikafanya ile part 1. Sasa nikasubiri labda kuna mtu mmoja wapo atajitokeza anipe support tufanye namba 2, lakini hadi leo hii sikumpata.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hadi sasa hivi sijampataga, na kama na upo tayari sema twende nitawaita majamaa.
I say, basi najua unaendelea kuenjoy sana. Sasa sisi kama United TV kwa niaba ya mashabiki tulikuwa tunahitaji kuweza kuulizia tutegemee kazi mpya tofauti na Facebook ambao tuliwaona mmepiga mtu tatu na ngoma ilikuwa ni kali mpaka sasa hivi bado inashika nafasi. Yaani tukiangalia haichokeki kutazamika. Kwa hiyo bado ni tamu, ni tamu inajirudia kila wakati. Mimi binafsi Familia yangu pale nyumbani wanaitazama kila wakati, sio kwa kuwa niko na ninyi eti unafiki ni wasifu sana, hamna, huo ni ukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutegemee kazi mpya lini kati yenu? Yaani track ya mtu tatu, ngoma mpya lini? Mashabiki tu tuna hamu ya kujua kwamba ni lini tutazamie kazi mpya kwenu, tofauti na Facebook.
Asante. Asante, ni kweli. Tofauti na Facebook, kitu ambacho mashabiki wanaweza wakatarajia kwa sasa hivi ni kwamba kuna kitu bomu kubwa sana ambalo limeandaliwa.
Okay.
Tena muda si mrefu. Maana sijui kama niseme ni tariki 1 tu ya mwezi wa 3, huu hapa nauona. Kuna kuja ngoma kali ambayo tupo mimi na nani?
I say. Na Zezeta Kaluta, the king of
Hey, kinakuja. Kwa hiyo hicho kitu kinaitwa Majanga.
Majanga.
Kipo njiani kinakuja.
Tito naye vipi umo?
Tito, wewe subiri tu utamuona yule.
Mbona Tito kacheka baada ya mimi kumtagi yumo? Huenda labda baba umewekwa outside saizi.
Unajua kuna kipindi mtu unainua miguu juu kwa kusema kwamba bwana, hii miguu juu ngoja niweke kwa familia kidogo. Sijui unaelewa nikisema hivyo.
Aha. Nimesha kupata.
Kwa hiyo wategemee nimo.
Wategemee umo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, najua umeweza kusikia kile ambacho Jackie Kaluta pamoja na Tito wameweza kukiongelea kuhusu kazi wanaoifanya, na hao ndio mastaa wetu ambao kwa sasa wanatubeba na watazidi kutubeba mpaka mwisho. Kikubwa tuwafanyie maombi, kazi zao ziendelee kusimama imara. Tuwape support kama wanavyohitaji. Tuache kufanya kazi za kubangaiza. Ikiwa tujajiweza basi ni bora tuwaache wakakaa kimya wakijipanga kufanya vitu ambavyo ni konki. Tumekuwa tukiwaharibia sifa kwa tamaa zetu za pressure ya kupata pesa au kuweza kuupload katika chaneli zetu. Basi sisi kama United TV tunatoa tu neno moja kwa mashabiki na watazamaji pamoja na management ambazo zinatutazama kwa sasa hivi. Support ni muhimu, unapoamua kumsaidia mtu saidia ili afikie malengo ya kazi aliyonayo. Kilichoko ndani kinadhihirika kikitoka nje, au mtu akikifanya bila kukitoa nje hatutajua chochote. Tumemjua Jackie leo kupitia ninyi, tumemjua Tito kupitia ninyi, na tumemjua Zezeta leo kupitia ninyi. Kama mliamua kuwachukua na mikono miwili, basi mwasapoti mashabiki kwa kutazama vitu vyao YouTube, kwa kusubscribe katika chaneli zao. Jackson wa Kizazi Kipya channel sasa hivi iko hewani, inafanya kazi vizuri sana, na kuna ngoma yake mpya iko pale inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaitazama kwa sasa hivi kwa ajili ya kuendelea kumpa support. Unapotazama ni yeye kuingiza mkwanja kukuandalia kitu kizuri. Usibaki kumnadi mtaani kwa kumsema vibaya, kumbe hujui anachokipitia. Umemsikia, changamoto ni nyingi. Pesa ndiyo inamwezesha kufanya kazi. Sisi United TV turudishe kwa mastaa wetu wawaage kwa maneno yoyote. Naanza upande wangu wa kulia kama na neno la kuaga.
Ya, asante sana watu wa United States, watazamaji ambao mnatuangalia sasa hivi. Ya, tumependa sana uwepo wenu, mmepoteza muda kuweza kututazama, tunashukuru na tunahitaji muwe wa kwanza kabisa kuweza kusubscribe, kulike, kucomment channel yetu ya United States TV. Kwa hiyo kufanya kwako hivyo utatufanya na sisi tuendelee kushamiri zaidi. Kwa hiyo nawapenda na tunawapenda pia, tunasema asante.
Watu wa
Okay, United TV.
United TV na watazamaji wa United TV nawapenda sana tena zaidi ya sana.
Okay.
Jamani, endeleeni kufuatilia United TV kwa ajili ya kuweza kupata mambo mengi sana, mengi tu, habari za wasanii, habari za michezo, habari pia za kijamii utazipata kwenye United TV.
Asante. Okay. Okay.
Kwa hiyo endeleeni kusubscribe channel hiyo na kuweza kupata vitu vingi vingi, burudani nini, vitu vingi zaidi sana.
Okay.
Na hata hivyo usikose pia kutufuatilia nasi. Asante sana kupitia United TV.
Kiongozi.
Mabosi wangu, mimi sina mengi ya kuongea. Shukrani sana.
Basi tukutane kwa wakati mwingine. Chao kwa sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Double M na nyuma ya kamera mwite Himidi.